Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, Komando Mashimo. Ndiye mbeba maono ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Kenya, ambapo Mungu aliniambia kwamba nitangaze ya kwamba Uhuru Kenyatta ndiye atakuwa rais wa nchi ya Kenya, na nikachukua hatua hiyo. Maono haya nikaenda habari maelezo ili kuomba ukumbi nifanye vikao na vyombo vya habari. Habari maelezo walikataa nisifanye, lakini baadaye Mungu akasema na mimi kwamba niandike document kama hizi, alafu maono haya niyaweke kwa maandishi. Nikaandika, nikapeleka vile vile katika ofisi za ubalozi wa Kenya pamoja na ofisi ya katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje. Kwa nilienda na mambo haya nikakamilisha. Mungu alisema na mimi, na maono haya nilivyoyapata nikaimba wimbo huo unaosikia. Wimbo huo umebeba maono haya kwa habari ya nchi ya Kenya. Mungu alisema na mimi. Baada ya kusema mimi pia nilienda BBC Swahili maeneo ya Mikocheni kuwaeleza maono haya, nizungumze pia kupitia chombo chao, lakini bado nilikataliwa kuzungumza swala hili kwenye vyombo cha BBC Swahili kwa kweli. Lakini mwisho Mungu ndipo akaniambia niandike maono hayo kwenye maandishi, nikafanya hivyo. Ila jambo la msingi na la kusikitisha ni kwa habari ya vyombo vya habari vya Tanzania kwamba havina uzalendo kabisa, na shetani anavitumia, vikiwepo vyombo vya redio. Sababu pia hata siku hiyo niliongea pia na waandishi wa vyombo vya Kristo kwa habari ya maono haya, nao vile vile wakanikatalia. Umeelewa vizuri? Kwa kweli ndugu zangu, kwenye kazi ya Mungu changamoto ziko nyingi sana. Hili gazeti ya Nyakati ni toleo namba 872 Agosti 13 mpaka 19. Gazeti hili niliwapigia simu wahariri ili nizungumze nao kwa habari ya maono yangu. Wakasema nitume maono yangu kwenye WhatsApp, lakini niliwatumia pia, lakini hawakuweza kuandika. Lakini leo hii wamesimama watu wanatukana watumishi wa Tanzania, wanatukana watumishi wa Mungu Tanzania kwamba sisi ni waganga, TB Joshua ametubwaga. Kwa kweli imeniuma, kwa kweli imeniuma kabisa. Nikiangalia chombo hiki niliwaeleza maono haya, hawakuandika. Lakini leo hii wanaandika habari ambazo zinawatukana watumishi wa Mungu nchini Tanzania. Tena tunaambia sisi ni waganga wa kienyeji. Binafsi kwa kweli sijapenda. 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 TB Joshua hajawahi kutumiwa na Mungu kwa habari ya nchi ya Kenya. Ila Mungu alisema na mimi kwa habari ya nchi ya Kenya. Haya yote akawepo na akatokea. Muda sio mrefu natarajia kufanya conference na vyombo vya habari vyote. Sitatumia vyombo vya kidini vya Kristo kwa sababu imebainika kwamba hawa Kristo vyombo vyao vingi vimejaa unafiki, vimejaa unafiki, vimejaa chuki na ubinafsi. Kwa kweli sitatumia vyombo hivi. Kuanzia magazeti yote ya Kristo, vyombo vyote vya redio vya Kristo sitavitumia kabisa, kwa sababu havifai, havifai, vimenuka, vimeoza, havitakii mema nchi yao binafsi. Lakini nasubiri Mungu, nimemwomba jambo. Mungu akiniambia nitasema pamoja nanyi na nitasema mambo mengi kwa habari ya vyombo vya habari ya Kristo. Mungu awabariki. Naitwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, Komando Mashimo. Barikiwe sana.